Habari wapenzi watazamaji, jina langu ni Mavis kutoka Nairobi na karibu tena kwenye channel yetu ya Language Crush Swahili. Kama ni mara yako ya kwanza hapa, basi nakukaribisha ungane nami tujifunze Kiswahili pamoja. Katika kipindi cha leo, tutaangazia ngeli ya KI-VI. Ngeli hii inahusisha majina ya vitu, vifaa na vitu visivyo hai. Na majina katika ngeli hii vinaanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Pia yanaweza kuanza na ch katika umoja na v katika wingi. Tuangalie mifano ya majina katika ngeli hii. Tutaanza na majina ya sehemu ya mwili. Na mfano wa kwanza tuna kichwa katika umoja na vichwa katika wingi. Mfano wa pili, kidole katika umoja na vidole katika wingi. Yaani unaweza kuwa na vidole viwili, vidole vitatu au vidole vitano. Mfano mwingine, kiuno katika umoja na viuno katika wingi. Na mfano wa mwisho katika sehemu ya mwili ni kifua katika umoja na vifua katika wingi. Unaweza kuona kuwa maneno haya yanaanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Sasa tuangalie mifano ya vitu. Na tuna kikapu katika umoja na vikapu katika wingi. Kiberiti katika umoja na viberiti katika wingi. Kiti katika umoja na viti katika wingi. Kiti ni kimoja na viti vinaweza kuwa viwili, vitatu au vingi. Kijiji katika umoja na vijiji katika wingi. Kikombe katika umoja na vikombe katika wingi. Kiatu katika umoja na viatu katika wingi. Tuangalie mifano ya maneno katika ngeli ya KI-VI ambayo vinaanza na ch katika umoja na v katika wingi. Na hapa tuna chakula katika umoja na vyakula katika wingi. Mfano mwingine ni choo katika umoja na vyoo katika wingi. Chuo katika umoja na vyuo katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakaangalia ni chandarua katika umoja na vyandarua katika wingi. Pia majina ya lugha yapo katika ngeli ya KI-VI, lakini haya yapo tu katika umoja, hayana wingi. Kwa mfano, Kiswahili, Kiingereza, Kifaransa, Kikorea na Kichina. Na hayo ni baadhi ya maneno katika ngeli ya KI-VI. Sasa tuangalie vivumishi vimiliki vinavyotumika kuonyesha kumilikiwa kwa kitu katika ngeli ya KI-VI. Na vivumishi vimiliki katika ngeli ya KI-VI ni changu, chake na chako katika umoja, na vyetu, vyenu na vyao katika wingi. Pia unaweza kuwa na vyangu, vyake na vyako. Tuangalie mifano ya matumizi ya vivumishi vimiliki katika ngeli ya KI-VI. Na tuna kikombe changu katika umoja na vikombe vyetu katika wingi. Pia unaweza kusema vikombe vyangu katika wingi, yaani vikombe ni vyako. Mfano wa pili ni kiti chako katika umoja Na viti vyenu katika wingi. Pia unaweza kusema viti vyako katika wingi. Yaani viti ni vingi na ni vyako. Mfano wa tatu, kitabu chake katika umoja na vitabu vyao katika wingi. Lakini unaweza kusema pia vitabu vyake. Tuangalie jinsi ngeli ya KI-VI inavyotumia vivumishi ili kuunda sentensi kamili. Na mifano ni kitabu kizuri katika umoja na vitabu vizuri katika wingi. Kikombe kidogo katika umoja na vikombe vidogo katika wingi. Kijiji kikubwa katika umoja na vijiji vikubwa katika wingi. Na mfano wa mwisho tutakaangalia ni chakula kitamu katika umoja na vyakula vitamu katika wingi. Na unaweza kuona kuwa vivumishi vya ngeli ya KI-VI pia vinaanza na ki katika umoja na vi katika wingi. Sasa tuangalie mifano ya sentensi katika ngeli ya KI-VI. Mfano wa kwanza ni kisu kimepotea katika umoja na visu vimepotea katika wingi. Mfano wa pili, kitabu changu kina hadithi katika umoja na vitabu vyetu vina hadithi katika wingi. Mfano wa tatu, kikombe chake kimevunjika katika umoja na vikombe vyao vimevunjika katika wingi. Na mfano wa mwisho, kikombe kina maji katika umoja na vikombe vina maji katika wingi. Sentensi katika ngeli ya KI-VI vinawakilishwa na kiambishi ki katika umoja na kiambishi vi katika wingi. Unaweza kusitisha video hii na kufanya mazoezi kuandika sentensi hizi katika ngeli ya KI-VI kwa wingi. Sentensi ya kwanza, kiberiti kimeloa. Jibu, viberiti vimeloa. Sentensi ya pili, kikombe kina maji. Jibu, vikombe vina maji. Sasa unaweza kujaribu kuandika sentensi hizi kwa umoja. Na sentensi ya kwanza ni vyuo vimefungwa. Na jibu ni chuo kimefungwa. Sentensi ya pili, vioo vimevunjika. Na jibu ni kioo kimevunjika. Jaribu kuandika sentensi hii ya ngeli ya mwa na ngeli ya KI-VI pamoja kwa wingi. Mama amepika chakula kitamu. Jibu, wamama wamepika vyakula vitamu. Asante sana kwa kutazama na natumai umejifunza kitu kipya leo. Tuonane katika kipindi kijacho. Kwaheri.